Wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu nilipita kata ya Bangwe ambako Mheshimiwa Diwani Deusi ndo kiongozi wao. Wakanitembeza kwenye zahanati ya kijiji cha Kasheka. Nilifika pale nikakuta wamejitahidi sana kujenga zahanati kwa nguvu za wananchi. Wamejenga zahanati yao nzuri kubwa kwa wananchi kujitolea kusomba mawe, kufyatua matofali, na nikaona mimi kama mbunge wao nikaahidi, sasa nilikuwa mgombea kwamba nikipita nitawasaidia. Kwa hiyo nilichokifanya leo ni uamuzi wa kuwapa mifuko 100 ya simenti kwa kuanzia, ili wakaendelee na ujenzi. Kuna kazi ya kupiga ripu, kuna kazi ya jamvi. Kazi simenti hii ikatumike vizuri kwa umakini na imani kubwa sana Mheshimiwa Diwani. Huyu Deus namwamini, sina matatizo yoyote yale. Wakashirikiane na kamati ya ujenzi waendelee kujenga. Watakapofika kwenye hatua fulani tujulishane tena. Lakini ninachokiomba sana kwa wananchi wetu, lazima wajue ya kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu, wala mbunge hawezi kufanya kila kitu. Taswira ya watu wengi kama mbunge anaweza kufanya kila jambo, sio kweli. Mbunge anakuja kuhamasisha maendeleo. Nini nimeamua kuwaunga mkono kwa sababu mmejitolea kiasi cha kutosha. Wananchi wakumbushwe ya kwamba wana kila sababu ya kujitolea nguvu zao kama wao ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote. Na mimi nawapongeza sana wananchi wa Bangwe na Kasheka kwa juhudi zao zote ambazo wanazifanya kujenga zahanati mpaka pale ilipofika. Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wetu John Magufuli imetupatia sisi ilani ya uchaguzi ambayo inatakiwa itekelezwe kati ya mwaka 2020 na 2025. Kazi yetu moja sisi ni kuisimamia utekelezaji wa ilani hiyo. Na utekelezaji wa ilani ndio kama haya mambo tunayoyafanya. Tunataka tutakapofika mwaka 2025 kusiwe na kazi ngumu tena kwa CCM kushinda. Mwaka huu CCM imepata ushindi mkubwa sana kwa mambo mema ambayo yamefanywa na Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kumuunga mkono rais wetu. Tuondolee wananchi wetu kero zao, na hiyo ndo kazi ya mbunge, kazi ya diwani, kazi ya mwenyekiti wa kitongoji na kazi ya kila Mtanzania. Na waomba wananchi wote Tanzania nzima, jimbo la Buchosa, tushirikiane kwa pamoja kuleta maendeleo yetu. Mabati ni ya choo cha shule ya msingi Kasheka Mwangika.
Shule msingi Kasheka Mwangika.
Wananchi wamejitahidi wakishirikiana na uongozi uliopo kujenga, wamefika mpaka hatua wanachokosa ni mabati peke yake. Kwa hiyo mimi nimeamua kutoa mabati 22 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa choo kile. Hatuwezi kuwa na watoto wanasoma halafu wakati wa kujisaidia wanapata mashida. Wengine wanakwenda vichakani, wanakwenda kule, sio jambo jema hata kidogo. Hatutaki katika jimbo la Buchosa kuwe na matatizo ya vyoo katika shule zetu. Na jambo hili linawezekana, na jambo hili sio la kuisubiri serikali. Wananchi waendelee kujitolea kujenga, na wadau mbalimbali walio kwenye maeneo hayo, wawe ni wafanyabiashara, wawe ni wananchi, wachangie maendeleo. Tanzania inajengwa na wenye moyo, na wenye moyo ndo sisi.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.